Kushiriki kwenye Fruit Logistica Asia kama mkakati wetu kama sekta ya horticulture na sekta ya kilimo Tanzania ya kufoka na kuhodhi masoko makubwa ya kimataifa kwa bidhaa mbalimbali za hasa sisi kwenye eneo la horticulture. Leo tuko hapa kwenye Fruit Logistica. Tangu jana maonyesho haya yamefunguliwa rasmi, na kikubwa zaidi ni kwamba Tanzania horticulture ndiyo sekta pekee kutoka Afrika ambayo tumeweza kushiriki maonyesho haya. Wanunuzi ni wengi sana, na vile vile tumepata muda wa kutembelea mabanda mengine ya nchi mbalimbali kama Marekani, Canada, Italy na kwingineko, ambao wanatengeneza teknolojia za kisasa za kuchakata na kuhifadhi mazao. Kwa hiyo kwa ufupi, lengo letu la kuwaleta exporters kwenye maonyesho haya ni kuexpose, kuwafanya Watanzania ama makampuni yaliyowekeza Tanzania yaweze kukutana na masoko makubwa ya kimataifa, waweze kupata nafasi nyingine tena ya kuuza bidhaa zao kwa wingi, lakini vile vile makampuni yetu pamoja na sisi TAHA tuweze kuongea, tuweze kukutana, tuweze kunetwork na wanunuzi, lakini vile vile na wadau mbalimbali, hasa kwenye maeneo ya teknolojia za kisasa za kuzalisha, kuchakata na kuhifadhi mazao yetu ya horticulture. So far maonyesho yamekuwa ni mazuri sana, na kwa kweli mwitikio ni mkubwa. Banda la Tanzania linatembelewa sana, yani kwa kweli ukiangalia mazungumzo yanayoendelea kwenye banda letu inatia raha sana, inatia hamasa sana. Kwa hiyo tumepokea wanunuzi wakubwa sana kutoka China, kutoka India, kutoka United States of America na nchi nyinginezo ambao wanataka kununua bidhaa za Tanzania. Lakini zaidi pia imekuwa ni platform nzuri ya kupata taarifa ya nini kinaendelea duniani hasa kuhusiana na sekta yetu hii ya horticulture. Kwa sababu tunaongea na wengi, tunaongea na wadau wengi, na kwa kweli inapendeza sana kuona nini kinaendelea trend kwenye sekta ya horticulture kidunia. Na uzuri pia jana tulitembelewa na wa owners ama wa coordinators wa Fruit Logistica Berlin na Fruit Logistica Asia. Tulipata VIP delegation ambao kabisa hawa ndio CEO na Director General ama Managing Director wa Fruit Logistica kule na hapa, na walifurahishwa sana sana kwa Tanzania the way tumekuja. Mwaka huu tumekuja kiukubwa sana, na hata wa owners wa Fruit Logistica wameifurahia Tanzania na wameahidi kutoa ushirikiano wa kina kwenye kuhakikisha kwamba Tanzania horticulture inawekwa kwenye spotlight ya masoko ya dunia, na hiyo nafikiri itatupa kwenda kwa spidi kubwa zaidi kwenye eneo hili la kufoka na kuhodhi masoko. Karibuni sana, mtufuatilie na mfuatilie kinachoendelea huku kwenye kimataifa zaidi, na hii ni kazi kubwa ya TAHA katika kuhakikisha kwamba sekta yetu inaonekana, sekta yetu inafanya vizuri zaidi kwa manufaa ya uchumi wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Asante.